Nione vizuri ili niweze kupenda vizuri. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ibada ya jioni waga ni ibada ya baraka kabisa. Ni ibada ambayo mbingu inashangilia kwa sababu wengi Waswahili waga wanatueleza kwamba ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Maana yake tunaenda kumalizia Jumapili yetu, na kwa sababu hiyo sasa tunaingia kwenye sehemu ya ushindi, ya sisi kuonyesha ushindi wetu kwamba leo tumemwabudu Mungu na kuanzia asubuhi na mpaka jioni tumekamilisha neno la Mungu ambalo mtumishi wa Mungu Daudi anasema kwamba ni neno moja nimelitaka kwako, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Haleluya. Tunapokuwemo ndani ya nyumba ya Mungu siku zote, mbingu inafurahi, Mungu anafurahi, Mungu anasikia furaha kubwa sana, kwa sababu amesema atakayemheshimu naye pia atamheshimu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka jioni ya leo tuende tukajifunze sasa neno la Mungu, na natumaini tunaweza tukatumia muda mfupi, lakini kwa utukufu wa Mungu nataka nifundishe neno la Mungu. Ujumbe wangu nataka nifundishe somo linasema sifa ya mwanamke anayehitajika ndani ya kanisa na ndani ya jamii. Nataka nifundishe sifa ya mwanamke anayehitajika ndani ya kanisa na ndani ya jamii, kwa sababu sio kila mwanamke anahitajika ndani ya kanisa, sio kila mwanamke anahitajika ndani ya jamii, isipokuwa mwanamke anayehitajika ndani ya kanisa na mwanamke anayehitajika ndani ya jamii ni mwanamke ambaye ana sifa. Hii ndiyo sifa au hizi ndizo sifa ambazo tunaenda kuziangalia jioni ya leo na kuzitazama. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwanamke au sifa ya mwanamke anayehitajika ndani ya kanisa na ndani ya jamii na dunia nzima kwa ujumla, sifa ya mwanamke anayehitajika. Naomba tuanze kipengele chetu cha kwanza. Biblia imetoa sifa ya mwanamke anayehitajika ndani ya kanisa na mwanamke anayehitajika ndani ya jamii na dunia nzima. Sifa hizo zimetajwa, na sifa hizo ya kwanza ni Biblia inasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Maana yake sifa ya mwanamke anayehitajika ndani ya kanisa, ndani ya jamii ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kutangaza habari njema, wala si habari mbaya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sifa ya mwanamke anayehitajika, sifa ya kwanza ni mwanamke anayetangaza habari njema. Maana yake anatangaza habari njema, maana yake anaishi maisha yaliyo mema, maana yake tabia zake ni nzuri, maana yake utumishi wake ni mwema, utumishi wake ni mzuri, sifa ndani ya kanisa ni nzuri, sifa ndani ya jamii ni nzuri, sifa ndani ya familia yake ni nzuri, sifa katikati ya mume wake au mbele ya mume wake ni nzuri. Maana yake sio mwanamke aliyejaa lawama, aliyejaa migogoro, aliyejaa anasa na tabia mbalimbali za duniani. Mwanamke anayehitajika kibiblia na mwanamke ambaye anahitajika duniani Mwanamke ambaye anahitajika katika jamii ni mwanamke mmoja anayetangaza habari njema.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Tunaposema kutangaza habari njema, maana yake ni kutangaza uzuri au kutangaza wema au mema au mazuri. Anatambulika katika mazuri, anajulikana katika kuyafanya yaliyo mazuri. Huyo ndiye mwanamke ambaye anahitajika kibiblia ndani ya dunia na ndani ya taifa zima. Tukipata mwanamke anayetangaza habari njema, tayari tumepata mwanamke ambaye anaheshimika kibiblia ndani ya jamii na ndani ya taifa zima. Lakini sio kila mwanamke, sio kila mwanamke, sio kila mwanamke ambaye ni jeshi kubwa. Ni wale tu ambao wanaotangaza habari njema. Sio kila mwanamke kwamba ni jeshi kubwa. Leo watu wengi wanajidanganya. Na nimekuwa nikisikia maneno ya Wakristo, nimekuwa nikisikia maneno ya watu mbalimbali, wanasema wanawake ni jeshi kubwa. Hapana, Biblia inasema mwanamke atangazaye habari njema ni jeshi kubwa. Sio mwanamke ambaye anatangaza habari mbaya, sio mwanamke ambaye ana tabia mbaya, sio mwanamke aliyeshindwa kujenga mji wake, sio mwanamke aliyeshindwa kulea watoto wake, sio mwanamke mgomvi ndani ya familia, sio mwanamke anayetenda mabaya ndani ya taifa, sio mwanamke mla rushwa, sio mwanamke mporaji. Biblia inasema mwanamke atangazaye habari njema ni jeshi kubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Kama hatangazi habari njema, maana yake sio jeshi kubwa. Haleluya.
Amen.
Maana yake kama hatangazi habari njema, sio jeshi kubwa. Jambo lingine, jeshi ni wale tu ambao wanaotangaza habari njema. Kitabu kile cha Zaburi sura ile ya 68 mstari wa 11. Zaburi 68:11. Zaburi 68 na mstari ule wa 11. 68:11.
Biblia inasema Bwana alitoa neno lake.
Ndiyo, Bwana alitoa neno lake.
Wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa.
Wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Haleluya.
Amen.
Kumbe hili ni neno la Bwana ambalo Bwana mwenyewe alilitoa. Biblia inasema Bwana ametoa neno lake. Wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Maana yake kama mwanamke anatangaza habari mbaya, sio jeshi kubwa. Maana yake kama mwanamke bado anafanya mabaya, bado anajiuza, bado ni mkorofi, bado ni mtukanaji, bado ni mwizi, mla rushwa, jambazi, tapeli, sio jeshi kubwa. Jeshi kubwa ni mwanamke anayetangaza habari njema. Taarifa zake kazini kwake zinasomeka vizuri, mbele ya bosi wake taarifa zake ziko vizuri. Mwanamke mbele ya mume wake taarifa zake ziko vizuri. Katika malezi ya familia anailea familia inavyotakiwa. Katika kufundisha jamii na kuielekeza jamii, anaielekeza jamii katika tabia iliyo njema.
Ndio maana Mungu akatoa neno lake ya kwamba mwanamke atangazaye habari njema ni jeshi kubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo jambo lingine la kuzingatia, kuitwa mwanamke haitoshi tu eti umekuwa jeshi kubwa. Kuitwa mwanamke haitoshi eti umekuwa jeshi kubwa. Kinachosaidia uwe jeshi kubwa ni mwanamke anayetangaza habari njema.